Umejiona ulivyovaa?
Yeah,
Kwa hiyo wewe unajiona uko sawa.
exactly.
Waisha hiyo supu hiyo wewe mama wewe. Wow, so fantastic. Ujua wewe supu yako ukiipika unakuwaga unainyoosha, na ndio maana mimi siendagi sehemu nyingine zaidi ya hapa. Hapa najaribu kuangalia nikuoe ili unapika kila siku au nisikuoe. Nikikuangalia uzuri unao, lakini sasa kuolewa ipo? Maana wanawake wengi kudanga tu, kuolewa haku.
Sasa wewe Uncle Nyagi, kila siku nataka nikutengenezee hii, nakusaidia nini?
Unajua wewe kuna vitu hujavielewa kwenye hii dunia, sawa?
Mhm. Mhm.
Kwa mfano huu mchanganyiko uliouchanganya hapa, sawa?
Mhm.
Kila mchanganyiko una faida. Ukizungumzia bamia, hii bamia kazi yake ni kutengeneza uroto kwenye mirija ya falopio na ventricle ya auricle ya kulia.
Mhm.
Kwa hiyo wewe unajiona uko sawa.
Kwani mke wa mtu ndio nani yani?
Tasha, hebu acha masiara. Haiwezekani mke wangu mimi unatoka umevaa hivi. Rudi ndani ukabadili nguo ndo utoke.
Unacheza kweli? Na mimi nasema sirudi ndani kwa kuwa nilipotoka nimejisaminisha na nikajiona nipo sawa.
Lakini mimi si mumeo.
Unanichelewesha.
Kwenye fansida. Hiyo ndo faida ya bamia.
Bamia. Ehe, nyanya chungu je?
Ukiongelea hii nyanya chungu ambayo huku kanda ya ziwa wanaita nyanya ntole au sisi wa kaskazini tunaita ngogwe.
Mhm.
Faida yake kubwa ni kurudisha kumbukumbu kwenye medula ya oblongata, si unanielewa vizuri?
Ehe, nakuelewa.
Alafu na haya mboga za majani ambaye ni msusa, wengine wanaita majani ya maboga.
Mhm.
Kazi yake sasa ni kutengeneza protini kwenye fansida ya auricle ya kushoto, alafu inazalisha manipulation to the function to the atmosphere. Si unanielewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa.
Wewe hujasoma huwezi kunielewa kwenye haya hii mambo. Kwa hiyo wewe unatakiwa uendelee kunipikia kwa sababu ujue nakupenda, ujue sio nakupenda, lakini sasa najiuliza una hadhi ya kuolewa au wewe ni wale wa kudanga tu, kuolewa haku?
Mhm. Hapo siwezi kujua sasa, labda ufanye uchunguzi wako wewe mwenyewe kama ninafaa kuolewa au sifai.
Nikikuangalia kwa jicho la hivi na kuona unafaa kuolewa, ile nikikuangalia kwa jicho la hivi na kuona hufai hata kuolewa.
Mhm. Basi endelea zako kula, maana una masiara mengi sana.
Hata na hivyo mimi ulikuwa unanichelewesha kula vitu vyangu. Niache nile vitu vyangu bwana, wewe bwana.
Haya, poa.
Vipi, mbona kama una mawazo?
Unajua Beti, mimi nimekutoa ndani ili tuzungumzie hapa kwa sababu sitaki mama asikie mazungumzo haya. Na pia nimefurahi sana kwa kuitikia wito wangu.
Usijali, tushakuwa marafiki.
Mimi kuna vitu viwili vinanisumbua sana kichwani, yaani kwa kweli vinaninyima raha. Kitu cha kwanza, Kuna kisungura kimoja hivi kinanisumbua akili sana.
Kisungura tena?
Yaani nakiita hivyo kwa sababu ni kimtu ambacho kinanisumbua, yani sijui nikiweke kwenye kundi gani. Maana kimekuwa ni kisumbufu sana kwangu. Na mara ya kwanza kukutana naye huyo kaka, nilikuwa naenda kutoa hela kwa wakala. Ambapo ndo siku ile tukakutana yule mpumbavu alionitapeli hapa tukamzingua hapa.
Oh, nakumbuka.
Hiyo siku ndo nilikutana na huyo chizi huyo.
Mhm.
Sasa akawa amenielekeza baadhi ya vitu fulani, mara baada ya mazungumzo akaanza kuniita, sawa baby, tutaonana. Mimi si nikapotezea, nikajua ni utani tu hivyo.
Mm.
Umeona? Kumbe mwenzangu yupo serious. Sasa hivi juzi nimetoka, nilikuwa na mpenzi wangu, tumekaa sehemu tumetulia. Mtu huyo katokea. Sijui atakatokea wapi, nashangaa tu anakuja, ah baby. Yaani kaongea pale maneno mengi kiasi kwamba yani hata kama ungelikuwa ni wewe maneno aliyoyazungumza, unajua kabisa moja kwa moja mimi yule mtu nina mahusiano naye. Lakini hapana. Yaani kafanya pale mpaka mpenzi wangu amekasirika. Umeona? Yaani sasa ni mtu ambaye ananisumbua akili, yaani ananikera kweli.
Pole. Kwa hiyo ikawaje?
Ndio hivyo tu nabembeleza ndoa. Nabembeleza penzi langu lirudi hivyo.
Usijali, itakuwa sawa tu.
Lakini kitu cha pili kinachonisumbua na kinachoniumiza kichwa sana. Yaani sasa hivi ninaota ndoto za ajabu kweli. Yaani ninaota ndoto mpaka inafikia hatua mimi mwenyewe najiogopa. Yaani naogopa kweli. Yaani unaota ndoto zingine mpaka unaamka umesha sweat, jasho linatiririka. Sasa nimejaribu kufikiria labda mimi naweza hata nikaelewa maana ya zile ndoto, lakini sijaweza. Nimemshirikisha mama pia labda anaweza akanitafsiria, lakini naye kashindwa. Kwa hapo natamani angalau ningepata hata mtu wa kuweza kutafsiri zile ndoto angalau tu nikaelewa maana yake, kwa sababu zinaniumiza sana kichwa.
Pole sana rafiki yangu. La kwanza utajua jinsi ya kulisolve, lakini kuhusu hili la pili, mi naweza kukusaidia.
Ui, kweli?
Mimi hapa na mjomba wangu anaweza akakusaidia kuhusu hizo ndoto unazosema. Ukimuona unaweza ukamchukulia ni mjinga fulani hivi, lakini anaweza akakutafsiria.
Sawa, mimi nitashukuru sana jamani. Kwa jinsi ninavyohangaika hivi, nahisi kama vile nitakuwa nimetua mzigo mkubwa sana.
Usijali.